Hujambo, na hii ni Sam Media Online TV. Karibu lipate kufahamisha kikosi cha Simba Sport Club kitakachoanza leo dhidi ya Horoya. Kocha Robertinho anafahamu umuhimu wa mchezo wa leo, kwa hiyo ameamua kuja na kikosi hiki ili aweze kujipatia ushindi mapema kabisa. Hataki masiala wala hataki kupoteza, kwa hiyo anaamini mchezo wa leo ataweza kupata ushindi wa alama tatu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ameamua kuja na kikosi hiki ili aweze kujipatia ushindi mapema kabisa, hataki kupoteza wala hataki utani. Mpaka sasa Horoya wao wana pointi 4, lakini Simba Sport Club wao wana pointi 6. Kwa hiyo kocha Robertinho anafahamu umuhimu wa mchezo wa leo, ameona leo ni bora aanze na kikosi hiki ili aweze kujipatia ushindi mapema kabisa, hataki kupoteza wala hataki masihala. Kocha Robertinho golini kabisa, kocha Robertinho anaona ni bora kabisa leo anaenda kuanza Hashi Manula golini, ataanza kuanza Hashi Manula kwa sababu kocha Robertinho anafahamu umuhimu wa Hashi Manula, ni jinsi gani alivyokuwa Tanzania wani anayedaka mipira mpaka ya ajabu isiyoweza kudakwa. Kwa hiyo kocha Robertinho anafahamu umuhimu wa Hashi Manula, anaona leo ni bora aanze golini hapo ili aweze kuzuia magoli na Horoya wasiweze kufunga, lakini Simba waweze kupata ushindi wa kujipatia alama tatu. Kocha Robertinho anamwamini sana Hashi Manula, kwa hiyo anaona leo ni bora akae golini. Lakini pia beki wa pembeni kulia atakaa Shomari Kapombe. Kocha Robertinho anafahamu umuhimu wa Shomari Kapombe, ni jinsi gani alivyokuwa na spidi na anavyopambana, ni jinsi gani anavyotoa assist nzuri kwa wachezaji. Kwa hiyo kocha Robertinho anaona beki wa pembeni kulia abaki yule yule Shomari Kapombe aweze kuanza katika mchezo wa leo. Lakini katika eneo hilo hilo atakuwa akisaidizana pamoja na Mohamed Hussein. Tunafahamu ni jinsi gani Mohamed Hussein alivyokuwa na spidi na ni jinsi gani anavyotoa assist na anavyopambana. Kwa hiyo kocha Robertinho anafahamu umuhimu wa Mohamed Hussein, ameona ni bora leo aweze kuanza dhidi ya kikosi hiki. Anafahamu umuhimu wa Mohamed Hussein ni jinsi gani alivyokuwa na spidi, kwa hiyo anaona ubora wake na ni bora aweze kuanza katika mchezo wa leo. Kocha Robertinho anamwamini sana Mohamed Hussein. Lakini eneo la mabeki wa katikati atakuwepo Joshi Onyango. Ni jinsi gani Joshi Onyango anavyopambana na anavyozuia maadui. Kocha Robertinho anafahamu umuhimu wa Joshi Onyango, kwa hiyo Joshi Onyango atabaki katika eneo lile la katikati, atabaki kuwa beki wa katikati katika siku ya leo. Kocha Robertinho anafahamu umuhimu na ubora mkubwa sana wa Joshi Onyango, kwa hiyo atakuwa katika eneo hilo hilo la katikati akilinda mipira ili maadui wasiweze kufunga goli lolote. Lakini pia beki ambaye kama msaada atakuwa Henock Inonga. Eneo hilo la beki pia atakuwepo Henock Inonga ambaye ni jinsi gani tunafahamu kwamba anapopambana kweli kweli anazuia mipira ya maadui ili siweze kuingia ndani. Kocha Robertinho anafahamu umuhimu wa Henock Inonga, kwa hiyo anaona katika kikosi cha leo aweze kuanza dhidi ya Horoya kwa sababu anafahamu umuhimu wa huyu Henock Inonga, kwa sababu yeye ni beki mzuri kabisa anayezuia mipira isiweze kuingia ndani. Lakini eneo la viungo atakuwepo Sadio Kanouté, mzee huyu ambaye kidogo anakuwa anazingua kwa kucheza faulu nyingi, lakini atakuwepo katika eneo hilo kwa sababu kocha Robertinho anafahamu umuhimu wake, japo anacheza faulu nyingi, lakini kocha Robertinho anafahamu umuhimu wa Sadio Kanouté, japokuwa anacheza faulu lakini anafahamu ubora wake na jinsi gani anapiga mashuti ya ajabu ambayo hata magolikipa wanashindwa kuyadaka. Sadio Kanouté, kocha Robertinho anafahamu umuhimu wake, kwa hiyo ataenda kwanza dhidi ya kikosi cha Horoya katika siku ya leo. Lakini yupo pia na hapo hapo pacha wake Mzamiru Yassin, na atakuwepo hapo kama msaidizi wake kuweza kupambania ushindi katika siku ya leo ili waweze kuwashikisha adabu hawa Horoya waweze kurudi kwa maumivu kwa kupoteza alama tatu. Kocha Robertinho anaamini kabisa pointi tatu zitabaki katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kocha Robertinho anaamini hivyo na ndio maana leo ameweza kuanza na kikosi hiki. Lakini pia eneo la ushambuliaji atakuwepo Clatous Chama, mzee wa kutoa asisti, mzee bora, mtu wa kupambana, mzee wa kutoa asisti aliyewafunga Vipers. Clatous Chama leo atakuwepo katika eneo la ushambuliaji. Kocha Robertinho anafahamu ubora wake Clatous Chama. Mwanzo alimtoa mchezaji huyu katika timu waliokuwa wanacheza Simba Sport Club pamoja na Mbeya City. Kocha Robertinho alimtoa katika mchezo kwa sababu alikuwa hajui umuhimu wake, lakini sasa kocha Robertinho humwambia kitu kuhusiana na Clatous Chama ni baada ya kumtoa katika mchezo wa Mbeya City. Lakini leo kocha Robertinho anafahamu mpaka sasa umuhimu wa Clatous Chama, uweze kumwambia aweze kumtoa mchezaji huyu katika mchezo, kwa sababu kocha Robertinho sasa anafahamu umuhimu wake. Anaamua leo akae katika ile eneo la ushambuliaji kwa sababu anafahamu umuhimu wa Clatous Chama, mzee wa kutoa assist nzuri kabisa kwa wachezaji.
Lakini pia winga wa pembeni kulia atakuwepo yule Pape Ousmane Sakho, mzee wa spidi, mzee wa kufunga magoli ya balaa, atakuwepo katika eneo hilo kwa sababu kocha Robertinho anafahamu umuhimu wa Pape Ousmane Sakho, anafahamu ubora wake, anafahamu ujuzi wake, ni jinsi gani alivyo na spidi, ni jinsi gani anavyojituma. Kwa hiyo kocha Robertinho anaona ni bora leo akae katika nafasi hiyo hiyo ya kuweza kupambana kwelikweli, winga wa pembeni kulia. Lakini eneo la pembeni kushoto atakuwepo Moses Phiri, mzee wa kufunga magoli hatari kabisa. Moses Phiri ni baada ya kupata majeraha alikaa nje sana, lakini sasa sharejea, yupo kwenye ubora wake. Na kocha Robertinho anafahamu umuhimu wa Moses Phiri, kwa atakuwepo katika eneo la pembeni kabisa kushoto kuweza kusaidia ili aweze kufunga magoli. Lakini pia Baleke mzee wa kupambana atakuwepo katika hilo hilo eneo la hatari. Baleke mzee wa kufunga magoli naye katika kikosi cha leo dhidi ya Horoya atakuwepo Baleke, na huyu ni baada ya kufunga Mtibwa Sugar huko mkoani Morogoro. Kocha Robertinho alifahamu umuhimu wa Baleke, ni baada ya kufunga Mtibwa Sugar. Kwa hiyo kocha Robertinho anafahamu umuhimu wa Baleke, kwa hiyo ameona leo aweze kwanza dhidi ya kikosi hiki cha Horoya, anafahamu umuhimu wake. Na hicho ndio kikosi ambacho kocha Robertinho anakiamini leo kikianza katika mchezo wao dhidi ya Horoya. Anaamini kocha Robertinho kitaweza kumzalishia matunda mapema kabisa na kujipatia alama tatu na kuweza kuingia robo finali, waweze kwenda robo finali. Je, kocha Robertinho ataweza kufanikiwa kwa sababu kikosi chake ameweza kukipangilia vizuri? Unaweza uka comment hapo chini na tutaweza kujibu comment yako. Na hii ni Sam Media Online TV, ni kusii tu endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni muhimu sana kwetu sisi kama Sam Media, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.